Kwa kulinganisha mechi ya Ethiopia na mechi ya jana dhidi ya Guinea, nafikiri mabadiliko makubwa ni kwenye selection ya timu. Upangaji wa kikosi chetu dhidi ya Ethiopia, selection haikuwa nzuri. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wangeweza kutusaidia lakini walikaa bench. Jana nilizungumza hapa umuhimu wa Mudathir Yahya kwenye national team yetu. Jana ukiondoa goli ambalo alilifunga, energy yake katikati ya uwanja tuliimiss dhidi ya Ethiopia. Anapora sana mipira, ups and downs, uwezo wake wa kunusa hatari, movement zake kuelekea mbele, finishing zake ni za hali ya juu sana. Kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakatokea kwenye matokeo mara kwa mara, wanaweza wakapata nafasi za kufunga lakini kuzitumia inakuwa ngumu kwao. Lakini kwa Mudathir Yahya inaweza ikatokea nafasi moja kwenye nyakati muhimu, hiyo hiyo akaiconvert ikawa goli. Kwa hiyo selection ya kikosi kwa kiasi kikubwa jana ilitupa advantage. Uwepo wa Mudathir Yahya kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwishoni mwa mchezo, kupora kwake mipira, movements zake kuelekea mbele, finishing yake ikatusaidia tukapata goli la pili ambalo limetusaidia kupata alama tatu. Then nafikiri ukiondoa selection ya kikosi, kwangu mimi sijaona kipya kwenye national team yetu jana. Sio kwa selection ya kikosi, sijaona kipya.
Ukiondoa selection ya kikosi jana, hujaona kitu kipya.
Sio kwa ubaya, lakini sisi kuvuna alama kwa taifa kama Guinea tushafanya vitu kama hivyo tena kwenye ardhi ya ugenini. Kwenye qualifications za World Cup tulipata alama tatu dhidi ya Zambia tena kwenye ardhi ya ugenini. Kwao wachezaji wetu hawana ule uoga kusema sijui tunakabiliana na national team kama Guinea na vitu kama hivyo. Tulishavuna alama moja dhidi ya Algeria ugenini kwenye pressure ya Waarabu. Kwa hiyo hapakuwa na kipya jana. Na moja ya msingi wetu mzuri ni kwenye kudefend vizuri. Jana tulikuwa tuna defend kwenye shape ya 4-4-2. Mawinga muda wote wanatakiwa kuwasaidia mafullback wao. Namba 6 wawili muda wote wanatakiwa kuwa karibu na masenta back wawili. Faisal Salum na Waziri Junior nao wanatakiwa kurudi chini kuifanya timu iwe compact sana. Kwa hiyo tulikuwa tunazuia at the team, timu ilikuwa compact sana, na hiyo ndio sifa yetu ya muda mrefu toka coach awe Amrochi. Tulikuwa tunapata sana ushindi wa tofauti ya goli moja kwa ajili tulikuwa tuna uwezo wa kudefend, na jana tulifanya hivyo tena dhidi ya Guinea. Upande pekee ambao nilikuwa naona una madhaifu kwenye kuzuia ni upande ambao alikuwepo Lusajo Mwaikenda, na sio kwamba Lusajo ni mbaya, lakini Lusajo alikuwa hapati usaidizi kama ambao alikuwa anaupata Mohamed Hussein kutoka kwa Mzize. Mzize work rate yake timu ikiwa haina mpira atasaidia sana kwenye kudefend, lakini Edwin Balua nafikiri kwenye kudefend bado hayupo vizuri kiasi hicho. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mzigo ukawa mzito sana kwa Lusajo. Kwa hiyo mashambulizi mengi sana alikuwa anapita hapo. Kwa hiyo kwenye defend una tick pale, lakini tukiwa tuna mpira bado unaona timu yetu ina madhaifu na tunatakiwa tulifanyie sana hilo kazi. Tulikuwa tunaruhusu turnovers za mara kwa mara, kwa hiyo tukawa tunapokea mashambulizi ya mara kwa mara. Timu ikiwa na mpira hatupo aggressive, hatupo kasi, hatupasi ule mpira kwa haraka. Kwa hiyo kui open up team tukiwa na mpira sisi inakuwa ngumu sana. Aina ya magoli ambayo tumeyafunga jana ndio aina ya magoli ambayo tunakuwa tunayafunga kwa muda mrefu sana. Kupora mpira kwa wapinzani wetu kwenye eneo lao la hatari. Angalia lile goli la Mudathir Yahya, utasifu work rate ya Faisal. Faisal ndo ambaye alienda kuupora ule mpira kwa wachezaji wa Guinea, akafanya ile attempt rebound, akafunga Faisal. Ni goli ambalo tuliwafunga hata wa Zambia ugenini, ni goli ambalo tuliwafunga hata Zambia kwenye AFCON. Tunapora mipira then tuna attack kwa kushambulia, tunapata goli. Goli la kwanza ni goli la uwezo wa mchezaji binafsi wa Faisal. Kwa hiyo kwenye kuzuia una tick, lakini kwenye kushambulia bado at the team hatuna mipango ambayo inajitosheleza. Magoli ambayo tunafunga ni magoli ambayo yanatokana na pressing na uwezo wa mchezaji binafsi.